Na marhaba mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku njema. Hujambo na karibu kwenye taarifa hizi za Darubini ya Channel 1, ikiwa siku ya nne ndio inakatika ya mwezi Januari mwaka 2024. Kama ilivyo ada, nimekuandalia taarifa chungu nzima. Kwanza tupate vidokezo.
We are telling the judiciary, do not be used by a few individuals by stopping public development or by stopping development that is taken by the government.
Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa asema atawasilisha mswada bungeni kutaka jaji mkuu ashinikizwe kubuni kitengo maalum cha mahakama kuamua masuala ya sera za serikali. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akashifu vitendo vya kushambuliwa kwa wahudumu wa afya.
Shamba ya Ruiru East Block 4 measuring 2550 acres. Hiyo shamba ni ya wale waliuziwa na Githunguri Ranch na Juja Farm.
Waziri wa Ardhi Alice Wahome asema ardhi ya Kikumari inayozozaniwa Ruiru inamilikiwa kihalali na wakazi wa Kikumari na wala sio mstawishaji wa kibinafsi. Na mtazamaji, na kuomba unazime muda wako, macho yako na masikio yako kwa takriban dakika 30 hivi ni kujuze yanayojiri humu nchini. Naitwa Ahmed Juma Bhalo, kipenda niite AJB, na mwenzangu wa lugha ishara ni Ann Wangechi. Na seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa amesema atawasilisha mswada bungeni kutaka jaji mkuu ashinikizwe kubuni kitengo maalum cha mahakama kushughulikia kesi za masuala ya sera za serikali. Karungo aliongoza kundi la wabunge wa Kenya Kwanza katika kumtetea Rais William Ruto kuhusiana na madai ya kuingilia uhuru wa idara ya mahakama. Alidai kwamba baadhi ya majaji wameshawishiwa na mafisadi kutatiza ajenda ya nyumba.
Mradi wa nyumba za gharama nafuu. Wajenzi wanaendelea na kazi yao huku jengo likiwa limesimama imara, sio tu likamilishwe kabla ya muda uliowekwa na serikali, bali kuafiki mradi mahususi wa utawala wa Kenya Kwanza ambao utawezesha Wakenya kumiliki nyumba za gharama nafuu. Baadhi ya wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wanazuru eneo hilo kutathmini hatua zilizopigwa kufikia sasa. Seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya nyumba katika bunge la Seneti, pamoja na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, ambaye ni mwanachama wa kamati sawia katika bunge la kitaifa, wanasema maamuzi yaliyotolewa mahakamani hayakuwa ya nia nzuri wala kuzingatia maslahi ya wananchi.
All we are telling the judiciary, do not be used by a few individuals by stopping public development or by stopping development that is taken by the government.
Our judiciary has not had a very clean past, and it has made many mistakes in the past. Where we are today as a country in terms of corruption has been, in some extent percentage, been because of our judiciary.
Wabunge hao wanatazamia mageuzi mwafaka kutekelezwa katika tume ya idara ya mahakama, huku wakishinikiza kubuniwa kwa kitengo maalum katika idara hiyo kitakachoshughulikia kesi dhidi ya sera za serikali.
Just like we have the commercial courts, just like we have the employment courts, any issue that emanates from the government that anybody wants to take it to court, it should not just go to any court. It should go to a policy court. And that court will have to listen to that case within a certain timeline of about 30 days.
What is public participation? Is asking people whether they are in support of something or not. Why would the judiciary stop that?
Kulingana na wabunge hao wa mrengo wa Kenya Kwanza, kuondolewa kwa matozo ya nyumba ambalo ni suala lililopo mbele ya mahakama ya rufani hakutakuwa tu pigo kubwa kwa ajenda na ahadi ya serikali ya Kenya Kwanza iliyotolewa kabla ya uchaguzi, bali pia ni hatua itakayowanyima maelfu ya vijana nafasi za ajira humu nchini.
For this country to move on, we have to turn it into a construction site so that we can have jobs being created, we can have vibrancy in creation of jobs and giving people opportunities.
If they stop this project that is ongoing right here, where will these people go?
And what we are telling the judiciary, we are not actually telling them what to do. We are telling them to apply what we call public good and public interest when they are giving their court orders.
Miradi ya ujenzi wa nyumba ya gharama nafuu imezinduliwa katika maeneo ya Ruiru, South C, Starehe, Shauri Moyo, Mavoko na Nakuru. John Jacob Kuria, Darubini.
Waziri wa Ardhi Alice Wahome amesema ardhi ambako wakazi wa eneo la Gikumari, kaunti ndogo ya Ruiru, waliwatimua madereva wa matingatinga yalikuwa kichimba barabara inamilikiwa kihalali na wakazi wa eneo hilo na sio mstawishaji wa kibinafsi. Akizungumza huko Ruiru, Waziri Wahome alimhimiza mstawishaji wa kibinafsi aliyemshutumu kwa kunyakua ardhi kufuata taratibu sahihi za umiliki wa ardhi.
Haya ni matukio yaliyoshuhudiwa jana katika sehemu ya Gikumari, eneo bunge la Ruiru. Mzozo baina ya wakazi na mstawishaji wa kibinafsi uligeuka kuwa vurugu kuhusiana na umiliki wa ardhi ya ekari 23. Hivi leo waziri wa ardhi Alice Wahome akiingilia kati swala hilo na kuweka mambo wazi na kutangaza kwamba ardhi ya Gikumari ni mali ya wakazi.
Shamba ya Ruiru East Block 4 measuring 2550 acres. Hiyo shamba ni ya wale waliuziwa na Githunguri Ranch na Juja Farm, na kuna mtu ambaye ako na makaratasi bandia, na nimeamrisha DCI na polisi wa Ruiru waanze kazi ya uchunguzi na investigation. Niambie wale wako na cheti na title zetu wajue hizo title ambaye zimepeanwa kutoka hii registry ya hapa Embu, hapa Ruiru ni za ukweli na siko sawa, ziko sawa kabisa, wasiwe na wasiwasi. And I cannot apologize, siwezi ku apologize kwa sababu hiyo kazi haijafanyikia ofisi yetu. Kama ni ofisa wetu ameipeana, angeenda nyumbani saa hii.
Waziri Wahome ambaye alitoa onyo kwa wanyakuzi wa ardhi alihimiza yeyote yule anayetaka kumiliki ardhi humu nchini kufuata taratibu zilizowekwa kisheria.
The government is here speaking and saying that we do not know about those titles and there is no land available for grabbing in Ruiru East. And those farms, meaning the Juja Farm, 1976, and Githunguri Ranching, those two big blocks of lands belong to the people who bought, and they have valid titles for their parcels.
Vile vile mimi nimesikia na nimeona askari wako wengi pale chini. Mimi nimeongea na huyo developer, mimi Simon Ng'ang'a King'ara, mbunge wa Ruiru, na akaniambia, na mimi ningetaka akuje hapa aseme kama ni uongo au ni ukweli. Akasema hiyo shamba ya Juja Farm 1976 Limited na Githunguri Ranch, title zote aliniambia ni bandia, na akaniambia hivi karibuni watabomoa manyumba 15,000.
Mzozo kuhusu ardhi ya Gikumari ulisababisha wakazi kuandamana wakishtumu watu wenye ushawishi mkubwa kwa kunyemelea ardhi yao.
The officers may have been fallen prey to some fraudsters. The DCI, Ruiru, should get into action immediately and bring out those people who are giving us sleepless nights during Christmas period and New Year.
Waliondoa kwa nguvu matingatinga yaliyokuwa yakichimba barabara katika eneo hilo. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.
Kwingineko, waziri wa afya Susan Nakhumicha amelaani visa Vya dhulma dhidi ya wahudumu wa afya. Nakhumicha amesema wanaotekeleza uovu huu watapatana na mkono wa sheria. Kauli yake inajiri kufuatia video inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu wawili wakimdhulumu mhudumu wa afya katika hospitali ya Port Victoria, kaunti ya Busia. Vyama vya wahudumu wa afya humu nchini vinataka waliohusika kuchukuliwa hatua. Vyama hivyo pia vimetoa wito wa kuangazia upya kanuni za usalama katika vituo vya afya.
Video iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha mwanamume na mwanamke wakizua vitushi katika hospitali ya Port Victoria, kaunti ya Busia.
Tunaleta patient ni emergency. She cannot breathe. Ingia huko ndani.
Katika video inayosemekana kurekodiwa tarehe 31 Disemba mwaka uliopita, mwanamume na mwanamke wanaonekana wakimkosea heshima mhudumu wa afya, wakimshinikiza kumhudumia rafiki yao. Katika harakati hizo, wanaonekana wakifanya mawasiliano na simu na kutishia kumpigia simu afisa fulani mkuu serikalini. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amelaani tukio hilo, akilitaja kama ukiukaji kanuni za heshima katika mfumo mzima wa afya pamoja na kanuni za utabibu. Katika taarifa yao ya pamoja, vyama vya wafanyikazi wa sekta ya afya vilikashifu tukio hilo. Vyama hivyo vilisema matukio kama hayo yameongezeka na wanaohusika wanafaa kuwajibishwa. Vyama hivyo sasa vinataka walionaswa katika video hiyo ya Busia kukamatwa, mbali na kuhimiza kuimarishwa kwa usalama na itifaki katika vituo vya afya kote nchini, kuwepo kwa maafisa wa usalama katika vituo vya afya hasa wakati wa zamu za usiku, na utekelezaji wa sheria ya usalama ya afya katika vituo vya afya. Utafiti wa hivi majuzi kuhusu dhulma dhidi ya wahudumu wa afya ulibaini kuwa takriban nusu ya wahudumu wa afya humu nchini waliripotiwa kudhulumiwa. Dhulma zinazojitokeza mara kwa mara ni matusi yakichukua asilimia 80 na dhulma za kihisia zikichukua asilimia 78.6. Wagonjwa na watu wa familia ndio walioongoza kwa kutekeleza dhulma hizi wakiwa na asilimia 44.7, huku wasimamizi wa wahudumu hao wakiwa na asilimia 12.5.
What are you guys looking at? What are you guys looking at?
Nancy Okware, Darubini.
Naam, shukran sana Nancy Okware kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni wakati wa kupata pumziko fupi na kuomba usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi.
Catch the Kisumu and Nanyuki safari trains as you travel back from your festivities. The daily service runs up to 14th January 2024, with the Nanyuki train departing at 9 a.m. and the Kisumu train at 6:30 p.m.
Let's not have addiction in the first place. So try and restrain screen time from your children. Remember, if your child is watching too much TV, they're actually deleting parts of their brains and connectivity.
For parents, please, please keep an open communication with your child.
To book, dial *639# or visit metickets.krc.co.ke. It's safe, affordable, reliable. For inquiries, contact us on 0709 907 000.
Naam, karibu tena. Serikali haitalegeza juhudi za kukomesha ujambazi na wizi wa mifugo humu nchini. Waziri wa Usalama wa Kitaifa Kithure Kindiki amesema serikali imenunua zana za kisasa za kukabiliana na wezi wa mifugo. Kindiki amesema kwamba taifa hili limewapoteza maafisa kadhaa wa usalama kutokana na mashambulizi ya kijambazi na hatua mwafaka ni sharti zichukuliwe kuhakikisha suala hilo linatokomezwa. Alikuwa akizungumza katika eneo la Mlango, kaunti ya Isiolo, ambako alishuhudia kurejeshwa kwa ngamia walioibwa.
Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki amekariri kujitolea kwa serikali kutokomeza ujambazi na wizi wa mifugo katika kaunti sita zilizoathirika katika eneo la North Rift pamoja na Meru, Isiolo na Marsabit.
Ili kukabiliana ipasavyo na wahalifu hao sugu, waziri amesema serikali imenunua silaha hatari zaidi za kutosha pamoja na magari yasiyopenya risasi ambayo yatatumiwa kwenye operesheni hiyo. Amesema mashambulizi ya angani pia yatatekelezwa kuwamaliza wahalifu hao ambao aghalabu hujificha katika maeneo yasiyofikika kwa urahisi.
Uko hapo umejificha kwa pango, ati mlima fulani, sijui pango fulani, sijui kuna mahali, sijui gari iwezi fika. Hatuhitaji magari kufika pale saa hii, tutakugonga kutoka juu.
Amesema operesheni ya Maliza Uhalifu inayoendelea katika eneo la North Rift imefanikiwa kwa 70% na kwamba matayarisho yanaelekea kukamilika ya kueneza operesheni hiyo hadi katika kaunti za Meru, Isiolo na Marsabit.
Na tumeona ile matunda ambayo hiyo operation imeleta, kwa sababu ukora umepungua kwa 70% na ile imebaki 30% tutamaliza.
Waziri pia ameendelea kuwatahadharisha machifu na manaibu wao wanaokosa kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa watachukuliwa hatua kali.
Haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kwa hivyo tutakutoa kwanza, ndio utoe uniform kwanza, tukustaki, tukufute kazi, alafu tubaki na ule jambazi peke yake, tutamalizana na yeye.
Tilio Marco, Darubini.
Na mahakama moja ya Milimani imeratibisha kusikizwa kwa haraka kesi inayohusu wizi wa mbolea ya bei nafuu hapo kesho. Kutokana na uwezekano wa kuharibika kwa mbolea hiyo, hakimu mkuu alisema anafaa kusikiliza kesi hiyo kwa haraka ili mbolea hiyo inayotumika kama kidhibiti kwenye kesi hiyo kusalimishwa. Mshukiwa Robert Kipngetich Bet alikamatwa jana jioni katika kaunti ya Narok akiwa na mifuko 252 ya mbolea hiyo ya uzani wa kilo 50 ambayo iliwasilishwa mahakamani kama kidhibiti. Hii hapa mizani ya haki.
Alipofika mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Lucas Onyina, mshukiwa Robert Kipngetich alikanusha shtaka dhidi yake.
Section 36 of the Penal Code. Particulars are on 2nd January 2024 at Ololunga Shopping Center.
Hata hivyo, upande wa mashtaka uliambia mahakama kwamba mshukiwa alinaswa katika eneo la Ololunga, kaunti ya Narok, akinuia kuuza mbolea hiyo. Mahakama iliridhia ombi la kusikiliza kesi hiyo kwa dharura kutokana na uwezekano wa mbolea hiyo iliyohifadhiwa katika uwanja wa mahakama kuharibika.
To preserve it and to considering the moisture content of the said fertilizer so that it does not get wasted and spoiled.
Mshukiwa Bet kupitia wakili wake hata hivyo alipinga kuachiliwa kwa vidhibiti hivyo kwa idara ya upelelezi na jinai au bodi ya mazao na nafaka humo nchini.
From the particulars of the offense, Your Honor, I want to draw your attention to the charge itself. The charge itself is a misdemeanor, Your Honor.
Hakimu mkuu Lucas Onyina atasikiliza kesi hiyo kesho na kutoa uamuzi kuhusu kuachiliwa kwa mbolea hiyo. Kufikia sasa washukiwa 10 wamekamatwa na kushtakiwa kwa kutumia udanganyifu kupata mbolea ya serikali, wakiwemo maafisa wawili wa Wizara ya Kilimo. Kwingineko, mahakama kuu imesitisha kwa muda utekelezaji wa kibali kilichoagiza benki moja kuhamisha shilingi milioni 74 kama ada za huduma za sheria kwa mawakili waliomwakilisha mfanyibiashara mmoja wa humu nchini katika mzozo wa shilingi milioni 400 uliohusisha kampuni moja.
My Lord, the order is specific that the money be transferred to Omwansa Nyamweya and Company Advocates. That is not an order for preservation. That is an order to steal money into an advocate's account.
Jaji Alfred Mabeya wa kitengo cha biashara na ushuru alikubali ombi la mfanyibiashara huyo ambaye ni raia wa Rwanda Desire Muhinyuza. Mnamo Disemba 27 mwaka jana, mahakama kuu iliamua kwamba kampuni ya Fintech ya thamani ya shilingi milioni 400 inayozozaniwa inamilikiwa na mwekezaji huyo wa Rwanda. Ruth Wamboi, Darubini.
Naam, mtazamaji, hivi sasa ni wakati wa biashara. Watengenezaji bidhaa humu nchini wanatarajiwa kukumbwa na uhaba wa malighafi na bidhaa zinazotayarishwa kutokana na kuchelewa kwa meli. Kampuni nyingi za uchukuzi wa meli duniani zimeasi kutumia bahari ya Shamu kutokana na vita baina ya Israel na Palestina. Frederick Muoki na taarifa kamili.
Mashambulizi yanayolenga meli za kusafirisha mizigo yamedumiza uchumi duniani kwa kusababisha kuchelewa kwa bidhaa, mafuta na vyakula na hivyo kuchochea kupanda kwa bei. Kenya na nchi nyingine za Afrika Mashariki sasa zimetarajia kuongezeka kwa gharama ya usafirishaji bidhaa na kipindi kirefu cha usafirishaji baada ya kampuni kubwa za meli duniani kukataa utumiaji bahari ya Shamu kwa kuhofia mashambulizi. Kampuni ya uchukuzi wa bahari ya Maersk imesitisha usafirishaji mizigo kupitia bahari ya Shamu na mkondo wa Suez ambao ni mojawapo ya barabara muhimu za uchukuzi wa meli duniani. Watengenezaji bidhaa nchini Kenya wanatarajia athari za kuchelewesha kwa mizigo, jambo ambalo limetatiza uagizaji bidhaa kutokana na ukosefu wa meli na ongezeko la gharama. Meli aina ya Maersk Gibraltar ilishambuliwa kwa mzinga ilipokuwa safarini kutoka Salala nchini Oman kuelekea Jeddah nchini Saudi Arabia. Salala ni kitovu cha uchukuzi wa meli zinazoleta bidhaa nchini Kenya, Tanzania na bandari nyingine ndogo za bahari Hindi. Kampuni nyingine za uchukuzi wa meli zilizoathiriwa ni pamoja na CMA CGM ya Ufaransa ambayo hutua katika bandari ya Mombasa na Hapag Lloyd ya Ujerumani. Wakati huo huo, mashambulizi yanayotekelezwa na kundi la waasi la Houthi nchini Yemen dhidi ya meli za kusafirisha mizigo katika siku za hivi majuzi yamesababisha kampuni za uchukuzi wa meli kuepuka mkondo wa baharini unaopitia Bab al-Mandab wa ukubwa wa maili 20 ambao unagawanya Eritrea na Djibouti upande wa Afrika, Yemen katika ghuba ya Arabian na Suez Canal nchini Misri. Frederick Muoki, Darubini.
Get ready for the captivating return of the FKF Premier League, exclusively on KBC. Brace yourself for the thrill of football as 18 teams battle it out for glory. Every week, KBC brings you not one, but two heart-pounding matches, delivering the best football action right to your living room. The stakes are higher than ever. The league champion takes home a handsome prize of 5 million shillings and also earns the honor of representing Kenya in the prestigious CAF Champions League. Feel the adrenaline, experience the suspense, and join the roar of the crowd as we celebrate the return of Kenya's football legacy. The FKF Premier League, live and exclusive on KBC Channel 1 and KBC radio stations. Save the date, mark your calendars, and get ready for the ultimate football spectacle. Coming to you live only on KBC. KBC, your true sports partner.
To my left. Kama ilivyo ada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hebu tuangazie. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Timu ya taifa itaondoka humu nchini kesho kabla ya michuano ya tenisi ya ITF kati ya Afrika Mashariki kwa chipukizi itakayoandaliwa kuanzia tarehe 5 hadi 15 mwezi huu nchini Burundi. Wachezaji 12 watawakilisha Kenya katika vitengo vya wavulana na wasichana kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 14 na 16.
Kikosi cha Kenya kilikabidhiwa bendera ya taifa rasmi leo na kinara wa shirikisho la tenisi humu nchini James Kinani kabla ya mashindano hayo ya Afrika Mashariki. Wachezaji 12 watawakilisha Kenya katika vitengo vya wavulana na wasichana kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 14 na 16.
We have a much stronger team. Maybe one or two players are same, but the third player is a stronger team. So yeah, we're ready to take whoever comes our way.
So it's still a tough competition, but we are still hoping that with the kind of training that we've had this time around to do better. Knowing the players that we have in the region, we are hoping to come back with all the golds.
Nancy Kawira ataongoza kikosi cha wasichana huku Yusuf Bandari akiwa nahodha wa timu ya wavulana.
Working with my coach, what I wasn't doing well, and I think now I'm okay. I can compete well and I'll try my best.
I've been working on my weaknesses since the last year's zonals, and I feel much more confident in my game now, so I expect myself to finish better than third this year.
Barack Ominde mwenye makao yake nchini Afrika Kusini anatarajiwa kujiunga na kikosi cha wavulana huku Melissa Mwaka mwenye makao yake nchini Zimbabwe akijiunga na kikosi cha wasichana wasiozidi umri wa miaka 16.
Rest our laurels and say we won last year, so automatically must win this year. The answer is no. We have to continue working hard and even improve to find it more difficult for them to beat us, because we believe Kenyans are talented. They are actually talented athletes. So tennis is one of the games that we are doing well in.
Kenya ilinyakua ubingwa mashindano hayo mwaka uliopita baada ya kujinyakulia nishani mbili za dhahabu, moja ya fedha na moja ya shaba. Sela Onyango, Darubini.
Kwingineko, washikadau katika sekta ya michezo kanda ya Afrika Mashariki na Kati wanazitaka serikali za kanda ya Afrika Mashariki kuzipunguzia ushuru kampuni zinazokuza michezo kandani ili kuchochea ukuaji wa talanta za michezo barani.
Kampuni za kukuza michezo barani Afrika ni geni na ujio wao katika sekta ya michezo inatazamiwa kuchochea ukuaji wa michezo barani Afrika. Kampuni hizo zinaangazia kutafuta ushirikiano na serikali na vilevile mashirikisho ya michezo ili kuwapa nafasi wachezaji nafasi ya kubobea uwanjani.
We want to achieve is to create an environment for African talents and champions. And this can only happen when you start with youth. So in the building of this infrastructure for sport, in the building of this economy for sport, our number one target is actually those over 60% of youth population of the continent.
Nchini Rwanda, ushirikiano kati ya shirikisho la mchezo wa kikapu na kampuni ya mchezo inakusudiwa kuchochea ukuaji wa mchezo huo nchini humo, huku kampuni hiyo ikizindua mpango wa kuwatuza wachezaji ili kuendeleza ushindani.
People shining in Africa, in Rwanda, to be recognized because around them it is a shiny environment. So we are starting with the federation, basketball. And you have introduced here something totally new, which was the locker room bonus. So during the playoff, we were giving to every player of the winning team instant money through mobile money when they were leaving the pitch to the locker room. And we call it the locker room bonus. It is a way for us to not only encourage best competition, but it is also a way to demonstrate that this whole, I will say, challenge that people think exists to pay players is just not relevant when you decide to give yourself the means to do it.
Hata hivyo, kampuni hizo zinakabiliwa na changamoto huku zikizitaka serikali za kanda Afrika Mashariki na Kati kuziepusha ushuru.
Imagine if governments, for the amount of pressure they are removing from a government in sports development, which should be a government role, they would give them a tax waiver.
Vilevile, mashirikisho ya michezo yametakiwa kutafuta njia mbadala ya ushirikiano na wafadhili ambao mara nyingi hutaka kufadhili michezo maarufu.
Corporate, usually the youth are not the priority. They're not the priority because for corporate, it's all about return of investment.
Return on investment. If I invest in this event with youth, who is going to see it? Who is going to buy my product? But this is not where we are. We are into the building of sport infrastructure.
Mabingwa wa kitaifa wa raga wa michuano ya Kenya Cup Kabras Sugar wameimarisha kikosi chao kwa kumsajili Edward Mwaura kutoka Menengai Oilers. Mchezaji huyo wa timu ya taifa ya Kenya Simba amejiunga na Kabras pamoja na Gabriel Adero na Brian Mutua wanaojiunga na timu hiyo kutoka Strathmore Leos na Mean Machine mtawalia. Timu inayoshiriki ligi ya KRU daraja la pili Western Bulls imewasajili wachezaji saba: Robert Murunga, Alan Otieno, Brevia Mbukenya, Michael Mondi, Duncan Shigali, John Baraka na Samuel Wafula waliokuwa mabingwa wa Kenya Cup Impala ambao kwa sasa wanashiriki ligi ya daraja la pili. Wamewasajili wachezaji wanne: John Carlos Mane, Owen Young, Raymond Otende, David Ngumbaru Musyoka na Leon Ondusa Undia. Ni hayo tu kwenye habari za michezo. Naitwa Timothy Kipnusu. Balo, kazi kwako.
Na mtazamaji, hakuna kilichokuwa na mwanzo kikakosa mwisho, na huu ndio mwisho wa taarifa hizi za Darubini ya Channel 1. Basi inshallah, iwapo Mungu atapenda, tukutane wiki ijayo siku ya Jumatano na Alhamisi. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukiniita AJB bila shaka nitaitikia. Mwenzangu wa lugha ishara ni Ann Wangeshi. Assalamu alaikum.
Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyo dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe.
Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara.
Simamisheni hii gari ama tusimame? Hautatuangamiza tukiona.
Naomba msamaha, nitampeleka vizuri.
Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste.
Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union.
Maisha na afya wiki hii, afya na matunzo kwa wazee barani Afrika. Hili linafanyikaje? Chanjo ya malaria ya bei nafuu inaungwa mkono na WHO. Hii ni Maisha na Afya ya VOA Swahili. Mimi ni Mkamiti Kibayasi na wiki hii unatazama Maisha na Afya kutoka Washington. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, idadi ya watu wenye umri wa miaka 60 na zaidi ya hapo inatarajiwa kuongezeka maradufu ifikapo mwaka 2050 hadi zaidi ya bilioni 2.
Wengi wao wataishi katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Wataalam wanasema kwamba kadri watu wanavyozeeka, wengi wanaweza kukabiliwa na hali ya kawaida ya kiafya kama vile mtoto wa jicho, kupoteza uwezo wa kusikia, ugonjwa wa kisukari pamoja na maumivu ya mgongo na shingo. Umri mkubwa au uzee pia unahusishwa na muonekano wa hali mbalimbali tete za kiafya zinazojulikana kama geriatric syndrome. Inajumuisha kibofu cha mkojo kushindwa kuhimili uwezo wa kushikilia mkojo, kupoteza kumbukumbu pamoja na kuanguka. Wataalam wanasema barani Afrika, baadhi ya wazee mara nyingi wanakabiliwa sana na changamoto za kipekee za ustawi wa afya ambazo huathiri na huwa na mchanganyiko wa mambo ya kijamii na kiuchumi, kitamaduni na huduma za afya. Miongoni mwa mambo mengine, kubadilisha miundo ya familia na ukuaji wa mji kunaweza kusababisha ongezeko la kutengwa kwa jamii kwa wazee na kuathiri ustawi wao wa akili pamoja na kihisia. Utapia mlo ni wasiwasi unaoongezeka, mara nyingi huzidishwa na umasikini pamoja na ukosefu wa chakula, na upatikanaji wa huduma bora za matibabu unaweza kuwa mdogo, hasa katika maeneo ya vijijini. Mwandishi wa VOA Juma Majanga anaripoti kutoka mtaa wa mabanda wa Kibera nchini Kenya.
Katika mtaa wa Kibra jijini Nairobi, tunakutana naye Ann Msanga, mjane mwenye umri wa miaka 70. Anasema.